Bima Pub, urahisi wa maisha.
Lesobrakita ando maronte kete sekete rakataramandolia lesobrekida levaramante rekida ato. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka ushindi. Leprada asoparamanto kida ando shekete kita ato masakata ramande dia maronde kita masobre kita rakapara rekita para ando. I command you to shine in the name of Jesus. I command open doors. I command open doors. I command open doors. Le parode asitaramanto kida ato. Katika jina la Yesu le paronde kida osapra kita ando. Katika jina la Yesu ninafunga matamshi yoyote ambayo yametamkwa katika jina la Yesu. Ninatamka ushindi ndani yao. Le parokere asoprede. Aliyetoa sadaka kwenye giza, na sisi tunatoa kwenye nuru, ili Mungu jina lako likatukuzwe. Na ninaomba pia, kwa sababu wewe ndio umeruhusu waje kwa ajili ya kuiombea timu hii, nami ninahitaji Fountain Gate katika ulimwengu wa kiroho. Ninainyanyua kuanzia sasa kutoka chini na kuipeleka juu, na hakuna atakayerudisha. Na ninaitamkia ni majira yake ya kung'aa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ni majira ya kung'aa in the name of Jesus. Na ninaomba na ikawe hivyo kwa jina la Yesu. Amen.
Kama mkurugenzi wa mashabiki nilipata mwaliko kutoka kwa mashabiki wa tawi la Fountain Gate Royal Fans ambao walionyesha nia ya kuja kufanya ibada maalum na kuomba kwa ajili ya timu yetu ya Fountain Gate, ukizingatia kwamba siku ya kesho tunakwenda kwenye mchezo ambao ni mgumu, tunakwenda kucheza na moja ya timu ambazo zina ushindani mkubwa. Kwa hiyo waliona ni vyema zaidi kuweza kumkumbuka pia Mwenyezi Mungu kwa kufanya maombi, lakini pia kutoa sadaka kwa ajili ya timu yetu ili tuhakikishe kwamba tunakwenda kuiombea iweze kupata matokeo mazuri siku ya kesho. Na tumefurahi wote kufika hapa kwa pamoja, tumefanya ibada maalum kwenye kanisa hili na tumetoa sadaka zetu ili kuhakikisha kwamba tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kuipa timu yetu ushindi kwenye mechi ya kesho. Na bila shaka tutakwenda kupata ushindi. Tumefundishwa neno zuri, tumefundishwa kuwa na imani, tumefundishwa kuamini kwenye kupata ushindi tu pale ambapo unakuwa unahitajika. Na sisi kama mashabiki tunaamini kwamba kwenye mechi ya kesho tutakwenda kuondoka na ushindi na si vinginevyo.
Sababu tumekuja hapa kwenye nyumba ya ibada kwa ajili ya kuweza kuomba ili kuweza kuwasaidia wachezaji wetu waweze kuperform vizuri ama waweze kufanya vizuri katika mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa pale KMC. Tunajua Yanga ni timu kubwa, lakini tunaamini timu yetu ni bora, ndio maana tumekuja kuitanguliza kwenye maombi. Kwa hiyo tuna imani kubwa kwamba baada ya maombi haya tutakwenda kufanya mambo mazuri sana katika uwanja wa KMC. Kwa hiyo imani yetu, kwa sababu leo hii tumesikia pia pastor akizungumza hapa akasema kwamba tuwe na imani.
Kwa hiyo baada ya maombi haya, kuwaombea amani na utulivu uwanjani na kuwaombea wawe na akili nzuri, watulize na.
Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto. Kwa sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, naipata bima papo hapo kwenye simu na email yangu. Hupotezi muda wako. Napenda jinsi ilivyo rahisi kuhakiki bima hiyo, na uzuri zaidi, hata ubalozi unapoenda kuomba visa wanaihakiki wenyewe kwenye WhatsApp.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.